Zoezi la ujenzi wa ukuta katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena hapa Bunju limezidi kushika kasi, na kama ambavyo unashuhudia ni zoezi la kuchimba msingi kwa ajili ya kuzungusha ukuta, lakini vile vile shughuli mbalimbali zikiwa zikiendelea, shughuli kama ukusanyaji wa kokoto, ukusanyaji wa mchanga zinaendelea, lakini vile vile shughuli ya kukusanya material kwa ajili ya ujenzi wa ukuta huo inaendelea na kwa asilimia kubwa imekamilika. Kama ambavyo unashuhudia hapa, imewekwa site kwa ajili ya kukusanya material yote ambayo yatahusika katika ujenzi mzima wa uwanja huu. Na kwa mujibu wa wataalamu, ujenzi wa kuzungusha ukuta katika eneo letu lote hili litagharimu si chini ya miezi miwili na nusu mpaka miezi mitatu. Hii maana yake ni kwamba hadi kukamilika kwa miezi hiyo mitatu, eneo zima la uwanja wa Mo Simba Arena hapa Bunju litakuwa limekamilika, litakuwa ndani ya uzio, ndani ya ukuta wa kisasa kabisa. Hii maana yake ni kwamba tunakwenda sasa kupiga hatua ya kuendeleza eneo letu la hapa Bunju.
Hapa tunaendelea kuchimba msingi kwa sababu kwa ajili ya ukuta. Tukishachimba msingi tunapiga levels zetu kwa ajili ya kuna kitu kinaitwa blinding. Blinding ni zege ambayo ina mchanga na kokoto kidogo ambayo itakuwa na unene wa inchi 2. Tukishamaliza hapo tunafunga formwork. Tukishafunga formwork tunatumbukiza nondo zilizosukwa. Tukishatumbukiza nondo zile tutaweka formwork upande wa pili, then tunamwaga zege. Baada ya zege ndio tutaweka yale maboya yetu kwa ajili ya kutengeneza ukuta. Ukuta wa vitu vinaitwa maboya, ambayo maboya yale yamezungushiwa BRC mesh, zimechomelewa pale. Baadaye tunapiga rafu, unaitwa rafu plaster. Tukishapiga rafu plaster, tunapiga plaster ya kumalizia. Na ukuta wa hapa utakuwa vitu vinaitwa maboya. Maboya hayo tunachomelea nondo kwa nje, ambazo hizo nondo tunapiga rafu plaster, then baadaye tunamaliza plaster moja kwa moja. Ni mtu hatajua kama ni maboya, unaweza kufikiria kama ni ukuta, kama ni tofali, wakati ni maboya, lakini ni imara zaidi.
Na zoezi zima la kuchimba na kusimika hayo maboya inaweza ikachukua muda gani kwa utaalamu wako?
Kwa utaalamu wangu naweza kuchukua miezi 3.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.